Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala fi surati Luqman. Tusome surati Luqman. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, aya 14. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Sikizeni hikma. Kwa nini mwanadamu anahusiwa juu ya mzazi wake? Kwa nini Allah azza wa jalla akupe wasia juu ya wazazi wako wawili, hasa mama? Ma alhikma fi dhalika ya Rabb? Bayana alhaq tabaraka wa taala baadhi ya zile hikma, sio zote. Qala tabaraka wa taala, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Hiyo ni hikma anaibainisha tabaraka wa taala ya kwamba ewe mwanadamu, tunakuhusia ukae na wazazi wako kwa wema na kwa vizuri. Hikma yake moja ni hii ya kwamba mamako huyu ambaye tunakuhusia ukae naye kwa vizuri, tunayekuhusia umfanyie ihsan, ni kwamba alikubeba ewe mwanadamu wahnan, wahnan ala wahnin, alikubeba katika hali ya udhaifu juu ya hali ya udhaifu, alikubeba juu ya hali ya udhaifu, katika hali ya udhaifu juu ya hali ya udhaifu. Mama mwenyewe ni kiumbe dhaifu. Ukimchukua mama ukimlinganisha na baba, aliye na nguvu nani? Man sahibu alquwa, man sahibu almirra, man sahibu almaqdira, man hu arrajul. Mwanamume ndiye mwenye nguvu, na ndio maana yeye ndiye amekabidhiwa majukumu ya kutoka nje kwenda kutafuta riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, liquwwatihi wa mirratihi wa tamakkunihi wa jaladihi wa juhdihi, kwa ajili ya hizi sifa ambazo Allah azza wa jalla amempa. Ndio maana Qur'ani kule ikatuambia walaysa dhakaru kaluntha. Ndio maana kadhalika mara kwa mara tunawaambieni msibabaishwe na yale maneno ya wale waliokuja kubadilisha fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amemuumba mwanamke kwa maumbile yake, akamuumba mume kwa maumbile yake. Leo akaja watu wakatuambia hapana, huyu mke na mume wote ni sawa, kilahuma sawa, wote hawa wako sawa. La, kaif? Wallahu azza wa jalla qad qala fi kitabih walaysa dhakaru kal untha. Na Allah kwa hikma yake akaleta tofauti za kimaumbile kwanza kabla ya tofauti zingine. Tofauti za kimaumbile zipo baina ya dhakari wal untha. Kwa hivyo dhakara akapewa quwa, dhakara akapewa jalad. Katika mume na mke anaweza kustahimili zaidi ni mume, ndiye anaweza kustahimili, ana endurance, tahammul rajul, almar'a ma indaha tahammul. Kwa hivyo tayari huyu ni kiumbe ambaye ni dhaifu. Sasa juu ya udhaifu wake huyu bibi, huyu mama, juu ya ule udhaifu alionao wa kimaumbile na kadhalika na kadhalika, sasa juu ya hayo yote akambeba huyu mwanadamu katika rahimu yake kwa muda aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika ule uzazi wake, juu ya ule udhaifu. Na ndio maana kina mama katika hali hizi wanakuwa ni watu au wanakuwa ni viumbe dhaifu, wanakuwa ni viumbe ambao wana unyonge wa kiasi fulani, wana shida za kiasi fulani. Na ndio maana hata wewe mume pia naye kadhalika, mara nyingi ukapewa wasia na watu wazima na wazee, wakakwambia mkeo anapokuwa katika hali ya ujauzito mstahimilie zaidi kuliko hali zingine. Hapa waume wengine ufeli, bibi zao wanapokuwa katika hali za ujauzito basi huona kama ambaye yuko katika zile hali zingine. Ile hali ile nao leo ungekuwa wewe mume waifahamu ikoje, basi ungelikuwa saa zote wewe uko pale mbele yake wamsaidie na kila kitu. Lakini wako katika hali ambayo sio ya kawaida. Aweza kukutoa saa 4 za usiku, saa 5 za usiku nyumbani, akwambia nenda kaniletee chips. Chips na kuku. Chips na kuku nikuletee wapi pesa hizi? Mimi sitaki kujua, wewe kaniletee. Natamani chips na kuku. Utoke hapo sasa. Tafute tuktuk kama huna gari, ama upige mguu katafute chips na kuku. Kaitafute huko iliko hoteli ambayo haijafungwa saa hizo, umletee. Ukishaileta pale, wewe una furaha kwamba haya ushamaliza, sasa utaingia kulala upumzike. Bado wapumua, ndio hii hapa ishakuja, labda uko kutoka mbio. Ukifika akwambia basi sitaki tena. Utatoa talaka, utoi talaka hapo. Tahammal.
Ibrahim, sahih wala مو sahih? Tahammal, stahimili. Ndio hali ya udhaifu hiyo, ndio wahnan ala wahn. Lakini wako wanaume ambao katika hali kama hizi ufeli, kapandwa na maasira pale, sasa wewe umenitoa na mbio na kwenda kukutafutia, sasa waje wananiambia hutaki tena. La, la, tahammal, ni muda maalum, tanqadhi hadhihi almudda, خلاص atarudi katika hali yake. Kwa mstahimilie. Naam. Kwa hivyo ndio maana Allah azza wa jalla tuambia katika aya hii, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, na kule kuachishwa maziwa huyu mwanadamu ikawa ni baada muda wa miaka miwili. Miaka miwili nao unanyonya maziwa ya mamako. Kwa hivyo bado hujatoka, umetoka katika uzito wa mamako kule kukubeba, halafu mama huyo huyo akaendelea sasa kukunyonyesha maziwa muda wa miezi 24, miaka miwili kamili, kwa yule mama ambaye anapendelea kukamilisha fitam. Walwalidat yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Kwa yule anayetaka kukamilisha radha'a akamilishe muda wa kukamilisha na miaka miwili. Ndio hiyo wafisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayk. Kwa hivyo nishukuru mimi, Allah azza wa jalla atuambia, pamoja na kuwashukuru wazazi wako wawili. Si madogo ikhwan. Mwaka wa kwanza amekubeba katika uzazi wake na udhaifu na shida na tabu, kisha miaka miwili ijayo na yeye wapambana na kukunyonyesha asubuhi na jioni, usiku, hajui kulala, hajui kupumzika. Wewe kila ukilia yeye akupa maziwa. Wala usiwe kama yule jamaa mmoja alipiga mastimu yake, mastimu yakawa yamemjaa. Siku moja akawa anateta na mamake, akatoka mbio akenda. Baada ya muda akaja na maboksi ya maziwa, akaja akamwambia mamake, ile baina yangu mimi na wewe kuhusu maziwa ndio hii hapa, tushamalizana. Ile maziwa yote umenipa ndio hii. Tujazi ummak, tujazi abak. Je, unaweza kumlipa babako au mamako kwa ile kazi ya tarbia aliyokufanyia? Hal yutasawwar hadha? Tayeb.